Kwa maana yeye ndio kila kitu. Mbili, tumefanikiwa kushiriki ujenzi wa majengo mawili ya madarasa yenye jumla ya vyumba vinne na mabweni manne, ambapo sisi kama wanafunzi tumeshiriki kwa shughuli mbalimbali mpaka kukamilika kwa ujenzi huo. Tatu, vile vile tumefanikiwa kushiriki katika uanzishwaji wa miradi mbalimbali katika shule yetu, mfano ufyatuaji wa matofali, ambapo miradi hiyo husaidia kutatua changamoto mbalimbali. Nne, tumefanikiwa kushiriki katika ujenzi wa ukuta wa shule kuzunguka madarasa na ofisi za walimu ambao wanasaidia kuhakikisha usalama wa wanafunzi pamoja na kudhibiti utoro wa wanafunzi muda wa vipindi madarasani. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Zifuatazo ni changamoto tunazokumbana nazo katika shule yetu. Moja, shule yetu inakabiliwa na upungufu wa walimu. Tuna upungufu wa walimu 38. Mbili, shule yetu inakabiliwa na upungufu wa vitabu vya kutosha vya kujifunzia kwa upande zote mbili, O-level na A-level. Mfano vitabu vya historia, jiografia, kemia na biolojia. Shule yetu ina upungufu wa majengo, mfano nyumba za walimu au watumishi. Maombi. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na changamoto hizo zinazoikabili shule yetu, tunaomba kwa siku ya leo utusaidie kuishawishi serikali kuboresha madarasa ya O-level na kupata walimu wa kutosha. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, tunapendekeza kwa uongozi wa shule kuanzishwa kwa miradi mingine hapa shuleni kama mradi wa ufugaji kuku, ng'ombe wa maziwa pamoja na bustani ili uweze kuwasaidia wanafunzi na shule kutatua changamoto mbalimbali. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, tunapenda kukushukuru kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika sherehe yetu, na isiwe mwisho leo kuja kuitembelea shule yetu hata siku zijazo. Tunakutakia utekelezaji mwema na uwajibikaji katika shughuli mbalimbali za kujenga taifa na Mungu akubariki. Risala hii imeandaliwa na wanafunzi wa kidato cha sita na kusoma kwenu na Salma Omar Rashid.
Ismail Mohamed Said.
Eliza.
Eliza Mtitu. Eliza Mtitu. Mwanafunzi bora soma jiografia. Mwanafunzi bora soma jiografia. Mgeni rasmi, kuna mwanafunzi bora kwa wanafunzi wote, na huyu alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi 10 mkoa wa Mbeya.
Kwa Eliza Mtitu.
Kiwanja oye! Niye naona masikio yangu yameziba, si bado sijawasikia. Form 6 oye! Safi kabisa. Kiwanja oye! Wazazi oye! Ndugu mwenyekiti wa bodi ya shule, ndugu afisa elimu wa halmashauri, ndugu mkuu wa shule, ndugu bodi ya shule, walimu, wazazi, wanafunzi na wahitimu wetu wa kidato cha sita. Na mimi nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuifikia siku ya leo na kubariki mipango yetu yote kuwezesha mahafali hii. Life is like riding a bicycle. You need to keep on moving to maintain the balance.
You cannot find a person who is not moving on a bicycle is still standing. You fall down. Si sawa? Ile baskeli lazima uendelee kuinyonga, ndio unaweza ukaendelea ku maintain balance usianguke. Ukikanyaga zile pedo namna hii alafu ukasubiri hivi, unaanguka chini. Hamjamaliza. Mimi mwenyewe hapa baba yenu sijamaliza. Mahala popote ulipofika, ukisimamisha pedo za baskeli, baskeli inaanguka chini. Na ndio mwisho wa hadithi yako. Ukitaka umaintain balance, wazazi wako wakufahamu, jamii iendelee kukuthamini, wajue yupo Judith, yupo Juma, yupo Abubakar. Ukifika kijijini kwenu waone umefika. You must keep on moving. Hapa form 6 mlipofika, na kwa matarajio ya ufaulu mlio nao, wote mnaenda chuo kikuu. Nidhamu iliyowafanya mfanyiwe graduation leo. Ukifika chuo kikuu usipo maintain, na kule unakutana na watu tofauti tofauti kutoka shule tofauti tofauti, jamii tofauti tofauti. Unaweza ukatoka chuo kikuu bila hiyo degree, alafu ukaja kukuta mwenzio aliye maintain riding a bicycle, unamsimamisha hivi akupe lift, alafu wewe unamtambua yeye mpaka inabidi ujitambulishe kwa sababu umechakaa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, msikubali kuacha kuendesha baskeli hii ya maisha, utachakaa. Endesha baskeli hii mpaka mwisho Mwenyezi Mungu atakapokuita. Usikubali kusimama, usikubali ukasema nimepata. Ukimaliza shahada ya kwanza, ingia kazini, kama ni mjasiriamali, kama unajiajiri, kama unaajiriwa, kama unahitaji masters, elimu haina mwisho. PhD, kama unakwenda kuwa profesa, uwe Profesa Mkenda, uwe usimamie Wizara ya Elimu, au uwe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawaombea kila heri, lakini usije kukubali kusimama. Na watu wengi wana vishawishi barabarani wakati unaendesha basikeli yako, usipokuwa akili imekaa macho chonjo chonjo.